Kamera za ulinzi zilinasa wakati ambapo tetemeko la ardhi la kiwango cha 6.8 lilipopiga Morocco wakati mwanaume mmoja alipokuwa akikimbia kuokoa maisha yake kutoka kwenye kifusi. Ilikuwa ni eneo la kawaida Ijumaa iliyopita wakati tetemeko lilipotikisa sehemu za taifa hilo la Africa Kaskazini.
حسب ما وزارة الداخلية مجموعة من المناطق الغير.
Kituo cha utangazaji cha Morocco SNRT kilitoa picha za magari yakiwa yamekandamizwa na vifusi na kuonyesha changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa uokozi. Uharibifu mkubwa wa tetemeko la ardhi umekuwa katika mikoa ya milimani ambako wanavijiji wanaendelea kuwazika waliofariki kuanzia siku ya Jumamosi, huku nao raia wa Morocco na watalii walioitembelea nchi hiyo wakishiriki katika kampeni ya kutoa damu katika kliniki za kieneo. Mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita aliamuru majeshi katika taifa hilo kuhamasisha shughuli za utafutaji na timu za uokozi. Pia alitaka ifanyike sala maalum katika misikiti siku ya Jumapili. Wananchi wengi wa Morocco wamekuwa wakilala mitaani kwa hofu ya matetemeko kuharibu tayari nyumba zao ambazo zimeharibiwa. Marekani na wengine wametoa msaada kwa serikali na watu wa Morocco.
Tumewasiliana haraka sana na serikali ya Morocco na kuwaeleza bayana kwamba tumejitayarisha kusaidia kwa njia yoyote tunayoweza. Tuna idara ya Marekani ya maendeleo ya kimataifa ambayo inachukua jukumu katika kuhamasisha juhudi zetu, na tunasubiri kusikia kutoka kwa serikali ya Morocco jinsi tunavyoweza kuwa wa msaada kwao, lakini tunafuatilia kwa makini sana na mioyo yetu iko kwa watu wa Morocco ambao wameathiriwa na tetemeko baya sana la ardhi, na tumesimama tayari kuwasaidia kwa njia yoyote tunayoweza.
Kwa wale wanaopitia janga hili, juhudi za serikali yao zinaonekana wazi.
Authorities are doing their best.
Mamlaka zinafanya kazi kila zinavyoweza, na hata kwenye milima ya High Atlas ambako tetemeko la ardhi limepiga vibaya sana.
Like Atlas Mountains, lost their lives, that they're working harder.
Wanajaribu kusaidia, na nina uhakika mkubwa kuwa watu wetu, watu wa Morocco, wanaweza kuwa pamoja na kupita kwenye tatizo hili.
They're trying to help, and I'm very sure that our people, our Moroccan people and our Moroccan community together, and we can go through this.
Morocco haijashuhudia tetemeko kubwa sana la ardhi tangu mwaka 2004 la kiwango cha 6.3 ambalo liliua zaidi ya watu 550 katika moja ya mikoa maskini sana nchini. Tetemeko baya zaidi la ardhi nchini Morocco katika nyakati hizi lilitokea mwaka 1960 na liliharibu kituo maarufu cha kitalii huko Agadir na kuwa takriban watu 12,000. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.